Hello my good people, mambo vipi? Mpo poa? Mnaendeleaje? I love you so much. That's why nimewawekea malavidavi hivi kwa ajili yenu, special for you. Mambo zenu, habari za siku, habari za masika. Mnisamee tu kwa kweli, sijaingiza mzigo mpaka sasa. Na sijui lini nitaingiza. Mambo yamekuwa mengi, mambo yamebanana hivi. Sijajua lini nitaingiza, lakini niko hapa kuwasalimia, lakini pia nimekuja kujibu baadhi ya maswali. Swali moja linatoka Kongo, na maswali mengine yanatoka hapa nchini. Kwa hiyo nimekuja kuwajibu. Swali la kwanza, Kroila tunapata wapi? Aina ya Kroila tunapata wapi? Mimi sijui Kroila sasa hivi wanapatikana wapi. The only place ambapo mimi nilikuwa napata Kroila, Mama Limo. Na Mama Limo aliniambia amesimama kwa muda. Na nafikiri baadhi ya fans hapa family wamekuwa wakimtafuta Mama Limo, amekuwa akiwapa majibu hayo hayo kwamba amesimama kwa muda. Kwa kawaida huwa katika mwaka, akishafika mwisho wa mwaka anafanya ukarabati na matengenezo mengine mengine na mambo mengine, mtu lazima afunge bajeti na nini. Sasa sijajua ni hiyo au ameshaanza kuuza au bado, sijajua. Lakini ambapo ninafahamu mimi Kroila wanapatikana wazuri ni kwa Mama Limo peke yake. Kwa hiyo kama nanisha tagi namba zake hapa, niliweka namba zake hapa, nikawa nimesema Mama Limo anapatikana Buza na namba zake ziko hapa, tafuta video hapo utaiona, alafu mtafute Mama Limo. Sina majibu zaidi kuhusiana na Kroila. Swali la pili anasema mimi ni mfugaji mpya, nimesikiliza video yako kuhusiana na kuwapatia. Mimi ni mfugaji mpya, nilisikiliza video ya kuhusu kuwapatia vifaranga chanjo. Umesema kwamba chanjo tunawapa masaa 2. Baada ya masaa 2 yale maji tunaenda kumwaga kwenye shimo au tunaenda kumwaga chooni, ili mradi kuku waliopo wasiweze kuyafikia yale maji, kwa sababu inaweza ikabackfire ikawaletea tena maradhi mengine endapo watakutana na udongo au ardhi ambayo wewe umemwaga ile chanjo ambayo ilikuwa imebaki. Ni kweli. Anasema baada ya masaa 2 nikishatoa yale maji ninawapa nini? Ninawapa maji gani? Lakini video ile imeeleza, nilimjibu nikamwambia nenda kwenye video kasikilize vizuri utapata majibu. Sijajua kama alishaenda kusikiliza, lakini nimekuja hapa kwa advantage ya sisi wote. Baada ya masaa 2 ya chanjo unawapatia maji plain. Unawapatia maji yasiyokuwa na chochote. Unawapatia maji yasiyokuwa na chochote ili yaweze kusafisha njia na ile dawa iweze kwenda vizuri. Alafu siku ya pili sasa, kama ni wiki ya kwanza ndio ulikuwa unawapa chanjo, I mean umewapa siku ya 7. Aya, unawapatia maji baada ya yale masaa 2, unawapatia maji ya kawaida, usichanganye na chochote. Then siku itakayofuata sasa unaanza kuwapa vitamini peke yake bila antibiotic. Kumbuka siku ya kwanza ulipowapokea uliwapa Trimafarm ambayo ni antibiotic, uliwapa na Amin Toto ambayo ni vitamini. Vitamini ziko nyingi, lakini mimi natumia Amin Toto na kushauri tumia Amin Toto. Kwa hiyo ukishamaliza yale masaa 2, wiki ya kwanza uliwapa antibiotic, wiki ya pili utawapa vitamini peke yake, huku ukiendelea kupambana kuhakikisha mazingira wanayoishi ni safi na salama. Msimu wa baridi hakikisha madirisha yanakuwa yanafungwa, lakini hewa lazima iingie. Lakini joto ni muhimu kuwawekea. Msimu wa baridi joto huwa halitabiriki utaweka kwa siku ngapi. Wewe mwenyewe utasoma nyakati na majira. Kama ukiona saizi wanachangamka pamoja na hali ya hewa, unaacha kuwapa joto. Lakini hakikisha madirisha yako unapoyafunga lazima hewa iwe inaingia. Sometimes iweze kutoka pia. Tunashauri kwamba hewa iwe inaingia na kutoka, lakini msimu wa baridi huwa utabiriki. Msimu wa baridi huwa utabiriki. Kwa hiyo ni vizuri uhakikishe hewa inaingia pale ndani. Tunaelewana wapendwa? Kwa hiyo baada ya yale masaa 2 utawapa maji plain. Hakikisha anapoishi pale chini pasiwe pana ubichi ubichi, kuepuka coccidiosis. Kwa hiyo hakikisha na uwe unakagua pia na rangi ya kinyesi wakati tayari ushawapa nini? Wakati tayari ushawapa chanjo. Tunaelewana? Na ushawapa ile Wiki ya kwanza antibiotic. Wiki ya pili utawapa vitamini peke yake. Wiki ya tatu utarudisha antibiotic na vitamini, kwa sababu wanakula uchafu kuku. Na ile Trima Farm inatibu magonjwa mengi, coccidiosis, ugonjwa wa matumbo, vipindupindu, yani ina magonjwa mengi. Ndio maana mimi naipenda sana kuitumia na nashauri watu watumie. Na kuku hawafi, vifaranga hawezi kufa kama unatumia vizuri na kwa kipimo sahihi, vifaranga hawezi kufa. Tunaelewana ndugu zangu? Hilo lilikuwa swali la pili. Swali la tatu sijui kama nitalikumbuka. Swali la tatu, vifaranga wanapatikana, vifaranga wazuri wanapatikana kwenye kampuni gani? Vifaranga wazuri mimi ambao nachukua mimi ni Silverland na Backbone. Hizo ndo kampuni mimi nazitumia. Sina maana kwamba kampuni nyingine hawatoi vifaranga wazuri, hapana. Hata Avini nimewahi kuchukua, nao wazuri. Lakini kuna makampuni mengi yana vifaranga wazuri, ila siwezi kuyasemea kwa sababu sijawahi kutumia vifaranga. Mpaka hapa tulipofika, nafikiri nimemaliza maswali ya msingi ambayo swali la kutoka Kongo lilikuwa linasema DCP, unawapa DCP gani? DCP iko moja tu, iko DCP moja tu dukani. Ingawa makampuni mbalimbali wanazalisha DCP, ni kwa ajili ya kuwaongezea kuku madini ya calcium. Lakini kama unachanganya chakula, tunakushauri pia uchukue unga wa mifupa na unga wa chokaa kule sokoni, ili kwamba uweze kuchanganyia nayo, inasaidia kuongeza madini ya calcium, ingawa ni kwa asilimia kidogo sana. Lakini DCP ni muhimu sana. DCP ya unga mimi nashauri uwape kwenye maji, unga ule laini kabisa wape kwenye maji, kwa sababu pumba ile kuku anapokula anachagua chenga chenga, unga ule unabaki. Ukimwekea kwenye pumba hawezi kula vizuri ile DCP, lakini kwenye maji lazima atakunywa hayo maji kwa vyovyote vile. Tunaelewana? I'm very happy. Bata wangu wa pili amezaa, ametotoa tena vitoto 10. Enjoy, viangalie. Alafu na wewe utoe komenti yako, sawa? Vitoto 10 bata wa pili. Bata wa kwanza alitoa vitoto 10 na huyu ametoa vitoto 10. Endelea kuangalia bata wetu ambao wametotolewa leo asubuhi na mwingine leo ameanza kuwatamia. Nina furaha. Nina furaha sana. Mimi nawapenda sana. Endelea kusubscribe, kushare, kucomment. Mungu awabariki sana. One love. Faranga wenyewe anawaficha. Anawaficha huyo. Ameniletea vifaranga jamani, ameniletea vifaranga 10 huyu bata. Amenifurahisha, nimesikia furaha. Kaleta vifaranga 10. Vifaranga wenyewe anawaficha au balaa. Naona eh? Naona eh? Hawa. Mimi nimefurahi, namshukuru Mungu. Bata wa kwanza pia alitotoa 10, aliacha yai moja. Huyu ametotoa 10, ameacha mayai mawili. Yalikuwa 12. Naona vifaranga vyake hivi hapa. Naona vinne vinachanganya rangi, sita vina rangi moja, lakini mkiani kuna weusi weusi na mgongoni kidogo kama unavyowaona. So I thank God, help me jamani kumshukuru Mungu. Bata wangu wa pili ametotoa vifaranga 10, sio mchezo. Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwaminifu. Nimemhamisha kule kwa wenzio kwa sababu kuna ubichi ubichi, ili hawa vifaranga wasije wakapata nimonia. Mbona anavyokumbatia watoto wake yani, hataki mchezo. Anawatunza watoto wake balaa. Karibuni sana kwa maswali, karibuni sana jamani, tu subscribe, tu share, tu comment, tusapotiane. Sapotiane. Nilikuwa busy mashambani kwa ajili ya mpunga na nini, masika. Si unajua heka heka za masika, mambo mengi. Kwa hiyo saizi at least tumerudisha mpunga nyumbani, tumerudisha chakula nyumbani. Sio.